Kwa miaka 9 sasa, waziri wa maji na unyunyiziaji mashamba maji Sicily Kariuki amekuwa katika mstari wa mbele kutekeleza ajenda ya serikali ya Rais Uhuru Kenyatta. Alianza kazi hiyo akiwa katibu wa Wizara ya Kilimo na kisha kuwa waziri kwa miaka 6 sasa. Katika kipindi hicho, Kariuki ameonekana kuchukua misimamo ya kisiasa ambayo ametetea kama hali tu ya kazi. Sam Gituku amezungumza na Waziri Kariuki ambapo anaanza kwa kumuuliza kuhusu kumbukumbu yake ya siku aliyopendekezwa kuwa waziri.
Ilikuwa 2015 wakati nilipigiwa simu na nikaambiwa nisiondoke Nairobi, kuna uwezekano rais angetaka kuwa na mazungumzo na mimi. Nikapatwa na wasiwasi. Ilikuwa Novemba tarehe 24, 2015. Nikawa na wasiwasi na sikufikiria mimi mwenyewe ameamua ya kwamba ataniteua kuwa mmoja wa mawaziri wake. Na kwa hivyo wakati jioni hiyo siku nilipoangalia kwa runinga na katangaza baraza la mawaziri na mabadiliko ambao walikuwa ameyafanya pale, nikaona jina langu pale mwenyewe nikashtuka, lakini vile vile nikawa na raha isiyo na kifani pale. Kisha keshowe nilipoamkia nikaona kweli hii kazi nimeteuliwa ndio inanipeleka jenda, na hapo kulikuwa na changamoto NYS, na kwa hivyo nikaona kazi yangu itakaa kama nitaenda sasa kutatua mambo ya NYS, na hiyo changamoto ilikuwa pale. Ikawa ni raha na vile vile ni mshtuko. Na nikaichukulia vile iliyokuwa, nikapata msaada kwa Mheshimiwa Rais sana, alinielekeza ile kazi na matarajio aliyokuwa nayo, na kwa hivyo tukaendelea na kazi.
Lakini ikafika Januari mwaka 2020, mwaka 2018 ambapo tukapata tarehe 5 Januari, rais amejitokeza, ametangaza baadhi ya mawaziri na hatukusikia jina lako. Ni kipi kilikuwa kinaendelea?
Kama wewe na Wakenya wale wengine pia nilisikia ya kwamba kuna mabadiliko kwa wizara, kwa baraza, na Mheshimiwa Rais mwenyewe akiteua mawaziri watano, wa sita, walikuwa sita hivi, wote wakawa ni wanaume. Na kwa hivyo kuangalia mimi nikaona ni wanaume, sikupata hofu ya kwamba atarudi wiki ijayo na ateue mawaziri wengine. Wiki tatu zilipoisha, Mheshimiwa Rais akateua ama akaongeza mawaziri kwa ile baraza alikuwa ameteua hapo mbeleni. Ikawapo hapo nimebahatika tena, nikashukuru. Ikawa sasa hapo ni kwenda kwa afya, Wizara ya Afya. Tena kusikia hiyo tena afya, naona ni kama kupanda mlima. Nina furaha kwa vile nimerudishwa kwa baraza. Nina wasiwasi kwa vile naenda pahali ingine ambapo kuna changamoto kutosha ambao nilikuwa ninasikia, ninasoma, na mimi mwenyewe niko na wasiwasi itaenda namna gani. Lakini nikajikaza kisabuni na nikaenda pale na nikafanya yale niliweza kufanya.
Ni vipi ukaamua kudeal ama kushughulikia wale kwa kimombo wanaitwa macartels, na jengo la afya linafahamika kama Mafia House?
Unajua kwa nini hiyo wizara inajulikana kama Mafia House? Hasa ni Afya House, lakini wamegeua kwa vile kulikuwa na mafia nilipoelezwa, sababu kuingia pale swali yangu ya kwanza ni mafia gani wako hapa? Kusema kumaanisha ni makatel gani wako hapa. Hawana sura kama wako, sababu sikupatana na yoyote mili. Siwezi kukuambia ni mrefu, ni mfupi, ni mnono, ni sijui. Lakini kunasemekana na kulisemekana hata huo muda kuna wale watu wanakaa kama ndio wenyeji, wamefanya biashara pale, hawatoki. Na ikawa kazi yangu sio kuweka akili kwa wale, ila kuwa kazi yangu ilikuwa ni UHC, kuset ile structure ya afya kwa wote, sababu ilikuwa mojawapo ya agenda 4 item ya Mheshimiwa Rais. Ikawa kazi yangu ni kushughulikia KEMSA na vile itaweza kusapoti afya kwa wote, na NHIF, the insurance part, vile itaweza kusapoti afya kwa wote. Ikawa macho yangu ni hizo mapengo tatu ama hiyo mahali tatu, Hizi zingine kama ziko na wenyewe, kama ziko zilikuwa na wenyewe, na haikuwa shughuli yangu hapale. Lakini niseme ya kwamba wakati tulianza reforms ama mabadiliko ambayo yalikuwa inatakikana ndio tuweze kutumikia Wakenya kupitia huduma kwa wote, ikawa ni kweli kuna hitilafu, naona kuna mianya pahali, pesa ingine ni kama inalipwa ya mahospitali, saa ingine kuna maswali, imelipwa namna gani, ililipwa aje, ilikuwa authorized namna gani, ikawa kuna maneno kama hayo hapa na pale, lakini haikunitisha, sikuweka nguvu pale mimi, nikaendelea mbele na reform na kazi ambayo ilikuwa mbele yangu.
Lakini hadi kufikia sasa tatizo la KEMSA lingali kutatuliwa. Ndio uliondoka katika wizara hiyo Februari mwaka 2020 baada ya Waziri Kagwe kufika pale, lakini miezi miwili iliyofuata kulikuwa na tatizo kubwa sana katika ununuzi wa bidhaa za kupambana na maradhi ya COVID-19. Sasa ukiangazia, kuna jambo ambalo ulifaa kufanya ambalo hukufanya na limepelekea hilo tatizo la KEMSA kuendelea hadi wakati huu.
Sidhani unaweza kusema kuna ile nilikuwa mimi nifanye sikufanya, kwa vile haya ambao yalifuata ni mambo mengine. Wakati nilikuwa pale, na siwezi kusema mambo haiwezi kuharibika ikiwa ni nani ama ni nani yule. Ni mambo siwezi zungumzia sana kwa vile siko pale na sielewi ni nini ilipoendelea pale, ila tu kusema ya kwamba najua wapelelezi na wale wanahusika kwa hayo maneno ya uchunguzi wanaendelea na hiyo kazi, na nafikiri watafanya hiyo kazi, na kama kuna hitilafu yoyote ama makosa yoyote ambayo ilipatikana watafuata sheria.
Kisha ukaelekea katika wizara ya maji na unyunyiziaji mashamba. Tukumbuka kwamba kulikuwa na ahadi ya Rais Kenyatta na naibu wake mwaka 2013 kwamba watahakikisha kuna ekari milioni 1 zinanyunyiziwa maji. Haijaweza kufanikiwa hadi sasa. Changamoto ni gani?
Kwanza niseme isipokuwa hiyo target ya hekari milioni 1.2 ambayo iliwekwa 2013 iko kiwango cha juu sana. Administration ya Jubilee imesongesha hekari ambazo ziko under irrigation kutoka 0.3 kufikia sasa 0.6 milioni, na nafikiri hiyo si safari fupi sana. Ingawaje niseme zile hela ambazo zingeelekezwa kwa miradi kama ya unyunyiziaji ama ya maji imekumbwa na changamoto mara mbili, kwa vile hela zingine zimeelekezwa kupambana na njaa. Tumekuwa na drought first round ya administration, na sasa hivi hela zimeelekezwa pale. Muhimu sana, hela ambazo zingeenda kwa mambo ya development zimeelekezwa kupigana na COVID-19, mambo ambayo tukuwa tumeweka kwa budget, mambo ambayo haikuwa inajulikana. Na kwa hivyo niseme hizo ni moja mbili ambazo zimefanya tusiwe watu wa kufikia ile target ambao ilikuwa imewekwa, imetengwa.
Na waziri, nilikuona katika kaunti ya Nyandarua ukiweza kuzindua baadhi ya miradi ya maji hapa na pale.
You start with the starter, then I turn this down, all right? Focus now. Focus, juu, juu kidogo, juu, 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 juu. Aha, mbele. Aha, aha, chini sasa, good. Mbele, mbele, aha. Good. Right. Aha. Good. Sawa sawa.
Wengi wangefikiri kwamba kaunti za eneo la Mlima Kenya zinajitosheleza kwa maji. Changamoto gani iko katika kaunti ya Nyandarua na eneo la Mlima Kenya kuhusiana na maji?
Tuseme Nyandarua ndio kuna, ukiangalia Nyandarua kama county, kuna mvua kiasi above average, iko sio kama northern ama kweli kwingine, lakini hatuja kuwa na policies na mikakati ya water harvesting ama maji kunaponyesha vile tunaweza kuwa na miradi ya kuhakikisha kwamba yale maji haipotei na kwenda baharini. Na hiyo si Nyandarua pekee, ni nchini mzima. Kwa hivyo ni Tuseme hakuna pahali sasa hivi, hakuna ile county ambayo imetosheka mambo ya maji, ikiwapo ni hiyo changamoto ya kuwa hatuna mikakati tosha ya kushika yale maji yasipotee. Tumeweka policy ya kuwa hii miradi ya maji ndio tuweze kuipeleka kwa kasi. Ni lazima nasi kama viongozi tutoke kwa maofisi na tuwe pahali miradi ambayo inatimika, na ndipo pia kama kuna changamoto yote tuweze kuitatua na tuweze kuelewa kwa nini miradi saa ingine inajikokota isipomaliza. Kwa hivyo ni policy ambayo tuko nayo, na umeona pia wenzangu mabarabarani wa stima na wale wengine, kazi iko mashinani, na ndiposa unaniona pale kwa wingi.
Unapozungumza kwamba kazi iko mashinani, pia katika hiyo mikutano yako ya Nyandarua ni kuona ukihusiana na wale wenyeji.
Kone makinyu koro koro koro. It's just a bit too much. It's raw, is it? But you have checked the quality. Yeah? It's okay?
Najua Nyandarua ni kwenu nyumbani, kwa hivyo nashangaa kama, kwa sababu kazi ya waziri itakwisha ifikapo Agosti mwaka ujao, muhula wa rais unapotamatika. Sasa wewe una mipango gani?
Unajua Sam, nyumbani ni nyumbani, nitarudi pale. Kama ni hii wakati ya Krismasi niko pale, sababu nyumbani ni nyumbani, na natumai hata wewe utaenda mashambani sababu hapo ndio nyumbani. Kwa hivyo tuseme niko pale mashinani sababu ni nyumbani, lakini hiyo sio ile kitu ama neno muhimu sana. Ile muhimu ni ya kwamba ukikuta niko Machakos utafikiri mimi mkaaji pale, hapo si nyumbani. Ukija Meru utanikuta, Tharaka Nithi niko huko nyumbani. Ukienda Kilgoris utanikuta kule na wakaaji, sababu lazima tunachukua hii fursa kuwajusha Wakenya ni yapi yale Mheshimiwa Rais na serikali yake wametenda.
Waziri, hauna muda mrefu sana. Ifikapo siku ya mwaka mpya, basi utakuwa umesalia na takriban siku 40 kufanya uamuzi iwapo unaelekea kwa siasa ama unasalia katika baraza la mawaziri. Wewe ukiangazia, kuna nafasi ya urais, kuna nafasi ya ugavana, useneta, mwakilishi mwanamke, kuna ubunge na pia kuna kiti cha mwakilishi wa kaunti ama MCA. Sasa unaangalia ni gani inakutosha ukiangalia hizo nafasi sita?
Februari iko mbali pahali niko. Wakati tunaenda likizo, nitakuwa na mazungumzo na watu hapa na pale, na nitakuwa nikisikiza kabisa. Hiyo ni mojawapo ya njia yangu kuamua ya kwamba ni njia gani nitafuata. Kwa hivyo bado majadiliano, bado kuangalia dunia inaenda namna gani. Naona niko na muda. Niko na muda.
Unamjua Gavana Francis Kimemia?
Naam.
Uhusiano wako na yeye ni upi?
Naam, ni gavana wa Nyandarua.
Uhusiano wako uko namna gani?
Ni gavana wa Nyandarua, kwa hivyo ni gavana wangu.
Na unafikiri anafaa kupata muhula wa pili ukiangalia kazi ambayo ameweza kutekeleza?
Hiyo ni swali ngumu sana kwangu, sababu pia si rahisi mimi kuketi hapa kujaji kiongozi yoyote pale.
Mbona?
Ukiniuliza mambo ya Mheshimiwa Rais na ile ametenda, mimi ni agent wake. Kwa hivyo hiyo nitakwambia kwa nguvu sana, nikwambia ametenda na ametenda vizuri. 5.1 million titles amepeana. Hiyo nitakwambia.
Wacha nikuulize swali.
Hii ingine
Umebuni swali lingine na ukaanza kulijibu.
ndio.
Nikurejeshe tu Nyandarua, ukiangalia utendakazi wa serikali mbili ambazo sasa zimekuwepo za ugatuzi, unafikiri wamefanikiwa kivipi ama utendakazi wao uko namna gani, wewe kama mkazi wa kaunti hiyo?
Kwangu boma yangu pahali naishi sijaona tofauti kupitia kazi ya county, labda ikuwa kazi yao. Kwangu pahali mimi huishi, barabara ya kuingia kwa nyumba ya boma yangu imenibidi nirudi national ndio anisaidie niweze kuingia. Kwa hivyo sijasaidika.
Maji yenye natumia imenibidi wizara yangu inisaidie. Sijasaidika. Mahospitali nimesaidia watu kulipa bill sababu lazima wangeenda Nakuru private ama kwengine. Nimelipa bill. Watoto ambao wako shule kadha imenibidi niwachukue, wametoka kwa maboma hawajiwezi. Wajuzi nimechukua msichana nikampeleka Magomano 351 points. Amepita, amekaa nyumbani na amekaa tamu yote ya kwanza. Nimempeleka wiki moja, shule ikafungwa. Hakusaidika, sikuwa na haja pale. Kwa hivyo tuseme pale mimi binafsi nikiulizwa nitasema hayale. Labda kuna yule mkaaji yako pale amesaidika kuliko mimi. Makosa huwa ni mimi siishi pale kila siku, sikai pale.
Waziri, utawania ugavana kaunti ya Nyandarua?
Sijaamua, sijafika pale. Nasikiza, nazungumza na watu wengi sana kutoka sekta mbalimbali. Wengine wanaona twahitaji mabadiliko. Wengine wanaona twahitaji mwenye yuko aendelee. Sijafika pale. Nikiamua hiyo lazima nitakuwa nimemaliza majadiliano ambao napeleka mbele saa hizi.
Na waziri, sasa ukiangazia katika utendakazi wa baraza la mawaziri, kumekuwa na changamoto katika muhula huu wa pili baina ya rais na naibu wake. Zimeathiri vipi utendakazi wenu kama mawaziri na hata kundi hilo la watu ambao walifaa kufanya kazi kwa pamoja?
Tuseme ya kwamba pahali niko mimi na ile kazi nimekuwa nikifanya tangu nimeteuliwa kuwa waziri, nimekuwa najua kiongozi wangu ni mmoja. Kiongozi wangu ni president. Barua ndiye amenichorea ya appointment, instructions na directive ndiye amenipea. Nikienda pande hii ndiye anasema rudi pande hii, priority yangu iko pande hii. Kwa hivyo niseme sitazungumza kupita hapo kusema ya kwamba nimeona mabadiliko yote yale mimi. Kazi nimetenda vile naelewa kutoka kwa Mheshimiwa Rais.
Ushauriano wako na naibu wa rais William Ruto ni aina gani?
Ni deputy president. Bado ni deputy president. Hamna
Mara ya mwisho ulizungumza naye ni gani kuhusu kazi?
wakati kuna haja kuhusu kazi, haijakuwa niko na haja hivi karibuni.
Mwaka gani ulizungumza na naibu rais?
Kitambo kiasi.
Mwaka huu? Mwaka uliopita?
Mwaka huu hata Sunday tumekuwa pamoja kwa sherehe.
Siulizi kuhusu Jamhuri Day, nauliza kushauriana kuhusu kazi.
Ushauri wangu mkubwa kabisa niseme ya kwamba ni kutoka kwa Mheshimiwa Rais mwenyewe. Na kwa hivyo na tuseme mawaziri wenzangu ambao wako kwa njia ile kazi na nafanya, natimiza. Tuseme Mheshimiwa Farida, kama niko na project ingine niko nayo hapa Ruaka, niko na shida ya wayleave ama shamba, nitampigia simu direct. Kama ni mwenzangu yule naye Waziri Matiang'i, kama kuna kitu ningetaka inahusu wizara kadhaa, ningetaka tusaidiane, tuzungumze pamoja, aite kikao, nazungumza naye direct. Kwa hivyo ndio nasema sioni kazi imeathirika hata kidogo.
Naibu wa rais amekuwa akiendeleza kampeni zake na amesema kwamba mawaziri ambao yeye na rais waliweza kuteua hawafai kuwa wanajihusisha na siasa. Sijui kauli yako ni gani kuhusu swala hilo?
Niseme ya kwamba kama agent wa Mheshimiwa Rais, hakuna vile sitazungumzia mambo ya serikali kuu na yale maendeleo na ile mikakati Mheshimiwa Rais ako nayo, ile ametimiza, ile mipango ako nayo. Taendelea kufanya hiyo sababu hiyo ndio kazi ya agenti. Nimepatiwa kazi na Mheshimiwa Rais, kwa hivyo nitaifanya. Ya pili, sijui nini imebadilika saa hizi. Haikuwa shida 2016 wakati tulikuwa pia tunazungumzia yale mambo na kusema ya kwamba Mheshimiwa Rais amefanya kazi na serikali yake, apatiwe muda wa pili. Kwa hivyo sioni nini imebadilika. Kwa tikiti rais ni mmoja at a time.
Hakuna vile utaenda kuanza mambo ya deputy kama president. Deputy ni attachment ya president. Yeah? Ndio tunasema administration head ni President Uhuru Kenyatta. Ndio rais. Ukibahatika urudi venye tulibahatika ni sawa sawa.
Waziri, asante sana na tunakutakia Krismasi njema.
Asante pia, Merry Christmas, a Happy New Year.
Na kila la heri katika safari yako, kama ni kwa serikali ama katika siasa.
Asante.